Nimekuja kuwapelekea watu kitu chao, maana Bongo Bahati Mbaya imekuwa tayari ni nyimbo yao, nyimbo ya watu wengi. Kwa hiyo nategemea kuona mapokezi makubwa sana, kwa sababu naamini wasijai kupata nafasi ya kuonana na watu wengi wa Dar, especially kwa wingi wa namna hii. So kwangu mimi naamini kabisa kinachoenda kutokea pale itakuwa ni moto. Ni fire mzee. Yeah.
Ukiangalia Bongo Bahati Mbaya, project kama mzima, project kama project imekusogeza mbele ama
Yeah, ni project ambayo imenisogeza mbele, imeniweka sehemu kubwa kabisa ambayo kwetu sisi ndio ilikuwa ni lengo na ilikuwa ni moja ya mpango wetu ambao umetimia. So kwa sababu ni mwanzo tu, kwa hiyo wategemee mfululizo wa vitu vikubwa zaidi na zaidi na zaidi. Na tulisema ilikuwa ni sound check tu, so watu wawe tayari kwa ajili ya show kamili.
Tumeona sasa hivi uko tofauti na mwanzo, ni branding. Sasa hivi hata uonekani mara nyingi klabu, kuna namna fulani maisha yako yamebadilika. Hii ikoje na ni mipango rasmi ya Young Dee mpya?
Naweza kusema ni maamuzi tu na ni kujitambua tu. Unajua ukishafikia kwenye maisha unafahamu nini ambacho unatakiwa ukifanya. Kuna vitu ambavyo havina sababu, vinakuwa tu havina nafasi kwenye maisha yako bila hata kuambiwa. Unajua unajikuta wewe mwenyewe tu unaona kama havina maana. So kwangu mimi naona kabisa ni kitu ambacho kimetokea automatically. Kwa hiyo ni ilibidi tu labda ifike muda huu niwe hivi. Kwa hiyo ni time pia na ukua utu uzima. Sasa hivi naitwa Young Daddy baba. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kuvifanya tena kama